Nahodha wa zamani wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Nadil Haroub amemtaka nahodha mpya wa timu hiyo Mbwana Samatta kuwa mstahimilivu kwa sababu wachezaji wa Tanzania wana tabia tofauti. Timzo Karugila na simulizi zaidi.
Katika mahojiano maalum na Azam Sports, Nadri anasema hana kinyongo na kitendo cha Samatta kuchukua nafasi yake, huku akisema mshambuliaji huyo wa TP Mazembe anawajua vizuri wachezaji wenzake wa Taifa Stars.
Kitendo ambacho kilichotokea cha mimi labda kuvuliwa nahodha ni jambo ambalo la kawaida kwenye mpira. Sikatai kuvuliwa nahodha na nimefurahi kuwa kapteni Samatta, ila tu nadhani mimi nimekasirika kwa sababu nimesikia kupitia TV na redio, ni kitu ambacho kimenikera kusema ukweli. Kwangu mimi labda tungefanya conference ndogo baina mimi na Mkwasa na Samatta, au labda without Samatta. Kwanza nataka Samatta akae na wachezaji vizuri na namuomba kwamba wachezaji wa Tanzania bwana korofi siku mbili masala, kila mmoja na level like, yani kila mmoja na vituko vyake kusema ukweli. Huyu hivi hivi, alimradi anatakiwa mstahimilivu, na Samatta nadhani anawajua na shaka nao na Mungu akimjalia anaweza kukaa nao vizuri.
Siku za karibuni Nadri alikaririwa na vyombo vya habari akilalamika kuvuliwa unahodha kwa njia ambayo anaamini hakustahiki. Lakini kocha mkuu wa Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa amesema alichokifanya ni kubadilisha madaraka, huku akisema alimjulisha kwa njia ya simu juu ya maamuzi hayo.
Kiukweli ni kwamba mabadiliko kweli tumefanya, na kikubwa ni kwamba hakuna mtu ameondolewa kwenye nafasi yake, isipokuwa tumefanya mabadiliko ya kawaida ya ndani ya system, kwa maana ya kwamba tumebadilisha kutoka kwenye timu ya CHAN au kwenye AFCON ile kuja kwenye timu ya CHAN, kwa sababu kunakuwa na timu za taifa mbili hapo inayocheza mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Sasa tumeona kwa heshima ambayo amepata Samatta, tumuongezee jukumu la kutuongoza katika Taifa Stars. Taarifa zilifika na nakumbuka kabisa taarifa ya kwanza kabisa nilitoa kwa Cannavaro mwenyewe tarehe 10 kwenye saa 1 jioni wakati wa mechi ya mashindano ya Mapinduzi, nikampigia simu nikamwambia, nikampa taarifa, lakini bahati mbaya kumjulisha Samatta kwa kipindi kile sikuweza kumpata kwa sababu simu yake mara nyingi ilikuwa haipatikani, hata sasa nikimpigia simpati. Kwa nilivyozungumza naye pale aliridhika, alisema kwamba ni vyema ni kipindi ambacho tuwape nafasi vijana. Ndio alikuwa ameniambia tuwape nafasi vijana. Basi lakini salama, kumbe mwenzangu ikawa iko tofauti. Sasa sipendi tulumbane, lakini nafikiri ndio ukweli utabaki kwa hivyo. Na wakati huu kipindi ambacho national team yenyewe kwanza haipo, itakapokuwa imeitwa atajulishwa wengine, itatangazwa rasmi. Kwa hiyo mimi nafikiri mabadiliko ni ya kawaida tu, wala haina haja mtu kupaniki wala nini.
Mkwasa alimtangaza Samatta kuwa nahodha wa Taifa Stars ikiwa ni siku chache baada ya kutoa tuzo za mchezaji bora kwa wachezaji wanaocheza soka barani Afrika. Kutoka Dar es Salaam Sports Lady, Timzo Karugira, Azam Sports.